Ndugu yangu.
Musa mzee ndevu. Niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Hivi pikipiki sasa hivi zimesimamaje?
Eh. Pikipiki inategemea kama unachukua.
Eh. Ah, kichwa kinawasha mwanangu. Yaani hivi kama unakutana na shampoo. Hivi shampoo zile wanazouza 200 na zile wanazouza buku, nzuri zipi?
Eh. Sometimes unaweza kukuta kitu kinauzwa bei ya chini lakini ndo kizuri eh.
Eh. Zile za 200 mwenyewe naona nzuri zile. Sasa zile za 200 unazidevelop zile.
Nzuri sana.
Unabadilisha tu, unachukua unazichukua zile labda tatu tatu.
Mm.
Unatafuta package nyingine unaweka, unauza kwa 2000.
Ah, hapo unakuwa umewini.
Unapiga hela hapo hapo, unapiga hela.
Eh, hapo hapo unaonekana wewe unauza,
Pikipiki hesabu yao inakuwa shilingi ngapi kwa siku?
yaani kama bodaboda hivi akiwa anaendesha.
Eh, eh,
Wengine wanaita wanapeleka 7,000.
eh.
Eh, kama mkataba unapeleka 10,000 ya.
Ah.
Mm. Sasa unaweza kukuta
Hapo 10,000 ambayo inaweza ikawa muda gani?
inategemea kama pikipiki ni mpya, unaweza kukuta watu wanaenda mwaka na miezi 3, mwaka na miezi mwaka
Eh. Sasa mwaka na miezi 3 rafiki yangu hapo hela inarudije?
si miezi 15 hapo, miezi 15, miezi 16, eh, miezi.
Eh. Miezi 15 ndio yani hela haiwezi karudi hivyo.
Yaani faida yake sio kwamba utake faida kubwa ile, yaani kwamba unataka kufanya biashara hiyo.
Eh. Pikipiki inatakiwa ilete pikipiki mwenzie. Hiyo ndio inakaa vizuri.
Sasa zamani ndio ilikuwa inaleta, lakini sasa hivi pikipiki imekuwa bei juu sana, kwa sababu sasa hizi mpya unaweza kukuta inasimama karibia milioni 3 hivi.
Ah. Kuna ishu moja ambayo watu wengi wanashindwa kuiangalia.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ishu ya madini.
Yeah? Mm.
Ndio ishu ya madini iko vizuri sana.
Madini eh.
Madini, unajua madini kuna kuchimba, kuna kusafisha, alafu kuna kununua, kuna kuuza.
Eh. Eh. Mm.
Hivyo vyote vitengo vinahitaji watu.
Ya sure.
Sijui unaelewa?
Mm.
Kuna watu wananunua madini hata kama haijasafishwa vile vile, kusafisha shughuli yake.
Ndio.
Sijui unaelewa?
Mm.
Sasa pale mfano ukienda kule Chunya, ukaenda Makongolosi kule labda ukasema wewe unakuwa mnunuzi, unatoka hapa labda na kiasi chako labda cha milioni 50, sijui unaelewa, unaenda zako pale Makongolosi, tajiri.
Mm. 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 Mm.
Ah, unakuwa tajiri.
Mm.
Amini mimi nakwambia. Au mfano kama sasa hivi kuna ligi hizi za nani hizi, makombe haya Ndondo Cup, sijui nini, makombe ya mtaa.
Kule hela ipo kule. Eh.
Vuta picha, unakuwa unapaki maji kwenye machupa afu unaenda kuuza 200 200. Machupa tu hayo unakota unaosha. Alafu unakuwa unauza 200 200. Vuta picha.
Hiyo dili alafu saizi na ili jua jua ile.
Eh, sijui unanielewa?
Unapiga hela.
Yaani watu wana fursa ziko nyingi, sema mtu anashindwa kuelewa. Tena sometime unabeba zako karanga na maji yako. Karanga za kuuza nini za pacho.
Eh.
Za kukaanga zile.
Za kukaranga.
Eh. Alafu na maji yako unamuuzia mtu karanga au unampa mtu ofa ya karanga. Karanga 100 ile.
Eh.
Unampa mtu bure pap karanga. Alafu unamwacha anakula mbegele mbili tatu, unamuuzia maji chupa 200.
Alafu eh.
Kwa sababu mtu yote akila karanga sana kwa kiu.
Na kuna kiu ndio.
Eh, hiyo lazima hiyo. Hiyo lazima eh.
Unajua nikwambie, unajua maisha bwana, kuwa na akili za kujiongeza hizi kazi sana.
Eh, yani mtu tu unashindwa tu kuamua mwenyewe kufanya kitu gani, kwa sababu umeona kopo lile.
Mm. Eh. Mm.
Kopo. Kilo ya makopo ile. Si wanauza kilo 300 400.
300 tu ama 300 eh.
Umeona kilo 300. Sasa ile kilo 300 vuta picha. Unaokota zako kilo 100
Kilo 100 300 kama 300,000 hivi.
ya makopo. Sijui unanielewa. Fanya masiara unyama kwelikweli.
Wa unyama.
Sema watu washindoga kutumia akili mzee. Akili. Kwa sababu mtu kuna sehemu au unafanya hivi kitu kimoja, unakuwa unatembea nyumba kwa nyumba kwa nyumba.
Mm.
Unakuwa unafua. Umenielewa? Nyumba kwa nyumba unafua. Nguo moja elfu hizi.
Mbili. Ah, yani kwamba ile unaamka tu asubuhi mzokazi unaingia unagonga wigi.
Eh. Unaingia, yaani unatoka na sabuni yako, labda na beseni au sabuni tu, unagonga pa pa pa.
Eh. Kwa hiyo mimi nafua.
Eh, au achana na hiyo. Unatafuta sehemu ya stendi. Sawa.
Eh.
Unatafuta sehemu ya stendi. Unamwambia mtu akununulie ile wash machine ile cha ya kuosha magari.
Eh. Eh. Eh.
Unakaa nayo stendi yoyote. Unakuwa unaosha bodaboda, bajaji, magari. Alafu sasa unakuwa uoshi tamaa.
Eh.
Pikipiki unaosha kwa 2000, bajaji unaosha kwa 3000, gari unaosha kwa 5000. Hapo unapiga mangapi kwa siku?
Hapo unapiga hela.
Sijui unanielewa. Yaani vitu viko vingi, vitu viko vingi kweli kweli.
Da.
We hapa mazingira sasa unafahamu muda gani?
Hapa.
Eh.
Hapa nasikilizia sikilizia hapa mida mida hivi.
Eh.
Eh, lakini muda sio mrefu hapa na nani.
Na vitu si vipo unapika?
Eh, hapa mimi natoa dongo mwenyewe. Natoa dongo tu eh.
Ah, na mboga ipo ni?
Eh, kuna dagaa hapa ni.
Anagaa na ujao.
Dagaa jao.
Dagaa jao. Alafu kulikuwa na filigisi.
Ah, filigisi na kweli ugali na filigisi sio mchezo.
Eh, yaani hapo ungekuwa filigisi. Hapo unachukua filigisi, unakata zako kachumbari, vindimu fulani, vipilipili fulani.
Eh. Eh.
Oya, noma hiyo au kidali unakikaanga kidali. Kidali kinakaangwa vizuri na ugali fulani hivi unyama.
Ah, tena unajua ugali mboga.
Ugali mboga au labda umesikia rosti la mayai.
Ugali mboga. Mm. Ah,
Eh, rosti la mayai. Unyama kwelikweli nakwambia.
ugali unakula ugali mkubwa.
Ah, ugali hapo unakula ugali mkubwa kwelikweli rafiki yangu. Na yani wewe acha.
Eh.
Kwa hapo tunafanyaje? Tunanunua filigisi au mayai? Mimi nakata kachumbari.
Ah, sasa hapa mimi hapa nakutafuta time kidogo, si unajua? Sasa hizi bado
Eh, yani mimi nataka nikatoe oda.
kwa Toyota filigisi.
Yaani kama filigisi pia tunachukua ngapi?
Ah, kwanza moja nikacheki kwanza unga wenyewe. Sababu unga wenyewe pale ndani pale sina uhakika kama upo. Kwa sababu kama ninaona kama ulibakia kidogo sana.
Ah,
Sasa nikacheki.
ah,
Alafu pale unaweza kukuta gesi. Unaweza kukuta gesi yenyewe itakuwa imeshaisha, alafu mkaa sina.
ah, gesi si 23,000.
Mkaa sina. Gesi 23,000. Gesi 23,000 pale.
Da, 23,000.
Mm.
Ambako hapo kama una force kwenye game za leo hapo.
23. Game
Hapo unachukua timu zako tatu. Eh, unachukua timu zako tatu hapo unamchukua PSG, unamchukua zako Real Madrid, unamchukua zako Barcelona.
timu tatu kwa. Ah, kwenye kubeti.
Eh, eh.
Ah.
Afu hiyo Barcelona unamwekea first half draw. Yaani first half wapate goli. Eh, afu Madrid unamwekea faulo sita au labda kona saba. Hela yake nzuri.
Hapo unabeti kwa jelo.
Eh, amna hapo hata 50,000 na kitu unapata. Na kama ndio mfano labda unaweza ukasema labda Madrid anapata nyekundu.
Eh.
Ah, hiyo kudadeki hapo mpaka 200,000 unapata. Eh, nyekundu
Ah, sema sasa hivi sema Madrid kupata nyekundu kazi, angekuwa Sergio Ramos kweli.
amna sasa inategemea anacheza na nani. Unajua inategemea anacheza na nani.
Sema hapa ndio hivyo, ngoja tuone.
Sema na unajua ukifungua enjoy ujue nao unyama.
Ukifungua eh?
Enjoy.
Pencho ndo.
Enjoy si haya mashirika haya. Yaani unakuwa kama wewe unatafuta vijana wako watatu ambao unajifanya unawasaidia.
Eh. Eh.
Unasajili kama kikundi foundation. Si unaelewa, kwa unakuwa unapokea misaada.
Ah, eh.
Si ndio wanavyofanya?
Ah.
Wafutu wafanyaje? Hapo utakuwa na 200.
Du. Ah, hapa labda geto, labda nikacheke ndani.
Aya, mpaka uingie ndani. Kwa hiyo unaweza ukawa na buku.
Tena ni yaani hapa sina uhakika kwa sababu unajua siku mbili hizi.
Si ndio mpaka uingie ndani ndo nakwambia, si unaweza ukawa na buku ukiingia ndani.
Tena hata membe nakumbuka nishanunua kiberiti.
Ah.
Nilikuwa nayo nishanunua kiberiti. Hapa nimejisearch.
Sasa kibiti cha nini wakati hamna chochote ndani?
Ndio maana muda ule nimekuja kugundua kumbe gesi hamna. Nilikuwa nataka nini nini? Nichemshe kitu hivi sasa ndo nawasha hivi nakuta gesi haiwaki. Muda huu tayari nishanunua kiberiti. Nikaona sasa.
Nikunyoe. Mimi hujui zamani nishakuwaga kinyozi.
Na huwa hivyo nani una mashine au una mkono?
Mkono, mkono. Mimi mzuri sana kwenye mkono. Alafu mimi si unajua na nywele ya shoto.